Mungu alianza na mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ni foundation ya jengo.
Okay, yes.
Ili jengo liweze kuwa salama kuna msingi.
Yes.
Kwa hiyo tukitengeneza msingi, jengo halitasheki. Tukiharibu msingi, jengo litaanguka. Kwa hiyo naona ni wazo zuri kuanza kuimpact kwa wanaume kujijua wao ni wakina nani na wamebeba nini.
Nini, okay.
Ni kitu kizuri.
Kwani wanaume nao wanatakiwa kububujika? Sababu naonaga kama kuna namna fulani hivi wanaume ni kama yani mambo ya wanawake kububujika, kulia machozi, kufanyaje, kujiachilia, kusifu mpaka unaona yani unaonaga yani kama kuna vitu vingine kama vya wanawake fulani hivi. Na nyinyi wanaume natakiwa kwa hivyo. Nauliza kwa sababu sisi juzi tulikuwa wanawake pia nao walifanya mkutano wao na Pastor Rose Shaboka, wakaleta wala Nigeria.
Yes.
Kwa kuna muda ulikuwa wa maombi, yani wanawake walikuwa hawajali, watu walikuwa wanakemea, watu walikuwa wanaomba, watu walikuwa wako serious na destiny zao. Wanaume vipi? Hiyo kitu mnaruhusiwa kufanya?
Unajua mimi napendaga sana kumrefer mwanaume kutoka kwenye mwanzo. I mean concept ya Mungu ilikuwa nini kuhusu mwanaume?
Yes sir.
Ukisoma Biblia, mwanamke ni mtu anayepokea, ni receiver. Mwanaume ni mtu anayegive. Yaani sisi huwa tunatoa, mwanamke anapokea. Changamoto kidogo kwa, actually si changamoto, kwa wanawake wakipokea hakurudishii ulichompa. Nikiwa na maana mwanamke ukimpa mbegu, yeye anakupa mtoto. Ukimpa neno anakupa sentensi. Ukimpa sentensi anakupa paragraph. Sasa kwa sababu sisi wanaume tuna nature ya kutoa na tunaonekana kama ndio baba. Kwa hiyo kuna wakati baba hutaki kulia ila huwa unalia.
Okay.
That's the truth. Yani baba anaweza asilie mbele ya mtoto, lakini tunalia mioyoni.
Okay.
Tunapitia mambo mengi, tuna face mambo magumu pia, na sisi kuna wakati tunakosa mtu wa kuzungumza naye. Naogopa sana ukiwa mwanaume alafu una nafasi unaoaminika. That is too bad. Kwa sababu kuna wakati, nichukulie mfano mimi. Kuna wakati mimi naweza pia ni binadamu, nikahitaji hata mtu wa kumwambia kwamba naye niambie oh pole, na nisiwe naye, kwa sababu wengi wanaamini wanapaswa wao wasikie kutoka kwangu. Kwa hiyo anakutuisha wewe, hajui na wewe exactly, na hajui na wewe ni mtu.
Kwa kila mtu anakuja na mzigo wake anakubwagia. Pastor mimi pastor mimi.
Kwa hiyo wanaume, kwa mtazamo wangu mimi, kikubwa tunachokihitaji sisi wanaume kurudi kwenye nafasi yetu. Yaani jambo kubwa ni kurudi kwenye position tulionayo.
Nayo, okay.
Ipi? Sisi ni foundation. Kwa hiyo sisemi kwamba tunaenda na sisi ili tu sijui nitumie neno gani, kama vile tuchambane sijui, yani ile sasa we are not, hatuendi pale kwa concept hiyo. Tunaenda pale kwa kujirudisha kwenye position ya mwanaume.
Exactly.
Yaani mwanaume anapaswa awe hapa. Lakini hatuendi pale kumwambia mwanamke, kwa sababu mwanaume haanzi kuwa mwanaume akiwa na mwanamke, na mwanamke hawi mwanamke akiwa na mwanaume, kwa sababu tofauti ya jinsia zetu zilikuwepo hata kabla tujaamua kuwa mke na mume. Yaani mwanaume alishakuwa mwanaume kabla hajaoa. Adamu akiwa peke yake kwenye bustani ya Eden. Lakini pia mwanamke wakati anaumbwa, Adamu alilala. Kwa hiyo mwanamke naye aliumbwa kuwa mwanamke kabla hajakutana na mwanaume. Kwa hiyo hakuna anayemfanya mwenzie kuwa mtu, hakuna anayemfanya mwenzie kuwa na nafasi yake. Na mjomba, ni mbaya sana kudai haki yako kwa mwanaume.
How, Pastor?
Umefanya kitu kizuri kuuliza hao. Aliye design jinsia ya kike na ya kiume ni Mungu, sio mwanaume.
Ndio. Ndio.
Mwanamke haki yake haiko kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume na mwanamke wameumbwa kwa Mungu. Aliyechagua jinsia sio mwanaume, sio mwanamke, ni Mungu. Kwa hiyo haki yako wewe inapatikana kwa Mungu na haipatikani kwa mwanaume. Sasa leo duniani shetani ametufrustrate, ametufanya wewe unaamini mimi nina haki yako. Mjomba, hata sasa nikikuuliza hapo, unapodai haki kwa mwanaume ni ipi? Hakuna jibu.
Sina.
Alipo uwezo ukalipata, ili tuwape sasa, maana tumechoka kukaa nazo. Ili sasa tuwarudishie, ili tuwarudishie.
Tumechoka kuzifikiria.
Kwa hiyo mwanamke anadai asichokijua. That is too bad. Kwa sababu thamani ya mwanamke haijengwi na mimi. Ni wewe mwenyewe. Ukijitambua wewe ni nani, Mungu kakuumba kwa nini, unapaswa ufanye nini, unaanza kutengeneza thamani yako. Sasa kitu kizuri ni ukitengeneza thamani yako, mimi navutiwa na wewe.
Ha.
Lakini ukianza kupambana na mimi, nakuwa distracted na wewe na keep distance.
Distance. Uncle. Uncle hapo umepiga penyewe. Uncle, hivi tuongelee kitu kinaitwa karma. Watu wanaisema sana karma. Karma, karma. Wengine wanasema utavuna ulichokipanda. Yaani ukimtendea mtu baya itakurudia. Yaani tuongelee kuhusu karma. What do you know about karma? Is this thing real? Biblical imekaje? Maana duniani watu wanaitumia sana.
Let me go deeper kwenye Bible. Juzi juzi nilikuwa na mkutano mkubwa wa vijana, nikawa nawaambia matokeo ya maisha yetu hayana mtu wa kumlaumu kabisa.
Okay.
Nikupe tu mifano michache. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo baba na mama hawaishi pamoja, walikuwa wameachana. Nimeishi maisha ambayo ni ya single parent. Chumba kimoja mnakaa na mama, baba, I mean mama na tuko sita actually.
No.
Hatukupata nafasi ya kuishi pamoja. Nakumbuka siku moja sikupenda maisha yale, honest. Nikajiambia kwamba mimi nikiwa mkubwa nitahakikisha niwe na mke wangu, nitazaa watoto wote kwa mwanamke mmoja na sitaishi maisha haya. Kwa siwezi leo kusema kwamba maisha ya wazazi wangu yaliniathiri, ila mimi nilitumia maisha ya wazazi wangu kukua, kutengeneza ya kwangu nao yataka.
Tengeneza.
Sasa nikirudi kwenye concept ya karma, hapo ndo kidogo na shake. Kwa sababu kama maisha ya wazazi wangu yalivyokuwa, ina maana yalideserve ya kwangu yawe hivyo. Kwa hiyo mimi huwa naamini hivi, maamuzi ya mwisho ya matokeo ya jambo lolote yako hapa. Hayako wewe unachoniambia.
Wewe unaweza ukaniambia mimi ni mjinga, lakini mimi nikasema mimi sio mjinga na bado nisiathirike chochote. Ila wewe utaondoka umeamini mimi mjinga, lakini mimi nitaondoka nimeamini sio mjinga. Kwa hiyo anayeathirika ni wewe ulioniambia. Wewe ndio utaondoka na concept tofauti, lakini mimi naondoka na concept sahihi. Kwa nini? Kwa sababu sijaamini ulichokisema. Sasa kama ipo watu wanazungumza na nimewahi kuisoma kwenye vitabu kwamba unachomfanyia mtu kitakutokea. Yako ambao watu wanasema yanawatokea, lakini sasa mimi naamini unavyoamua wewe ndio itadetermine. Mtu anaweza saizi akaja akanitukana, mimi nisiamue kumtukana. Mtu anaweza akaja akanifanyia kitu kibaya, nisiamue kumfanyia kitu kibaya. Sasa outcome ya kile kitakachotokea ni vile anavyojijenga yeye kwenye kichwa. Kwa sababu ukijijenga kutukana unaanza kuwa mtukanaji. Ukijijenga kuchukia watu automatically unajichukia wewe. Ndio maana watu wanasema kile unachomfanyia mtu kinakurudia, kwa sababu kina affect mindset yako. Na kwa sababu hiyo unakuwa vile unavyofanya, unakuwa vile unavyofikiri, na kwa kweli ina madhara makubwa. Na ndio maana ni vizuri sana kufikiri positive na
Okay.
Hapo hapo mchungaji.
sio negative. Yes.
Ni unajua ulivyosema hivyo nikakumbuka story ya Daudi kamchukua mke wa Uria, na alipomchukua mke wa Uria akamuua Uria, akafanyia ntimanyongo Uria akauliwa. Nabii akaja akamwambia bwana mwambishi, akasema huyu alichukua kondoo mtu huyu anastahili kuuliwa. Nabii akamwambia ni wewe. Lakini baadaye yule mtoto alipozaliwa mtoto akafa, na akaambiwa upanga, kama nakosea utarekebisha, upanga hautatoka nyumbani kwako. Na kweli watoto wake walichinjana mbaya. Mimi nilikuwa nasoma mara kwanza kabla sijaelewa, nilikuwa najua kwamba Daudi upanga haukutoka nyumbani kwake kwa sababu alimuua Uria. Ni kweli kwamba kweli ilikuwa ni hivyo kwamba wale watoto wa Daudi walichinjana chinjana pale, Absalom kamchapa Amnoni, huyu sijui anamwambia ukitaka kuniua ni Uria papa madhabahuni, kwenye madhabahu. Suleiman anasema mpeni kama alivyotaka. Wewe unakuta kila mtu kafa kwenye mkono wa kaka yake, wa ndugu yake. Ni kweli ni kwa sababu ya kule jamaa alivyokuwa amemuua mshikaji kwa sababu ya mke wake, au ni vitu tu vilitokea?
This is so deep. Na mimi nianze kwa kusema kama Mungu wetu angekuwa hivyo nisingemwabudu.
Mm.
Yani kama madevu ukikosea mwanao anatandikwa. Nisinge interact na Mungu wa hivyo. Mara nyingi sana hizi Biblia ukisoma kwenye original language, I mean kwenye lugha yenyewe exactly.
Ya mwanzo.
Kwa hiyo kuna wingi wa watu kutokuielewa. Vita kubwa iliyopo sio binadamu. Ukisoma kitabu cha Amri 10 za Mungu Kutoka 20 fungu la 4 na la 5, anasema usijifanyie sanamu. Ukiabudu sanamu ninapatiliza wana maovu ya baba yao. Napatiliza wana maovu ya baba yao.
Ya baba yao.
Na hiyo watu wameamini kwamba Madevu leo kama ana watoto akikosea watoto kazi wanayo. Lakini neno baba kwenye Biblia lina baba watatu. Lazima tuwe makini kulielewa ili tuone kuhusu hata Daudi. Baba wa kwanza, kwanza maana neno baba kwenye Biblia ni source and sustainer. Yaani ni chanzo na anayesababisha chanzo kiendelee. Ndio maana Mungu ni baba sio kwa jinsia. Kwa sababu kwa Biblia baba sio jinsia. Baba ni mwanzilishi na anayetunza kitu kiendelee. Kwa hiyo Mungu alianzisha kuumba na anatusababisha tuendelee kuishi, anaitwa baba. Baba wa pili kwenye Biblia ni Shetani. Kwa nini yeye ni baba? Aliumbwa akiwa malaika mkuu asiyekuwa na dhambi, akaamua kwa kupenda kwake, hakushawishiwa, hakuambiwa na yoyote, he decided himself kwamba mimi nataka kuwa kama Mungu. Kwa hiyo akawa baba wa kuzalisha kitu kinaitwa sin.
Sin, dhambi.
Huyo ni baba wangapi sasa?
Wa pili.
Wa pili.
Sisi pia Mungu wakati anamuumba Adamu aliumbwa kuwa baba. Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na wa kwanza ni Adamu. Adamu aliumbwa kuwa baba. Ndio maana mwanamke alizaliwa na mwanaume. Mungu alipomtaka mwanamke alimtoa ndani ya mwanaume. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni baba wa kizazi chote sisi. Problem iko hapa. Adamu akafatwa na shetani kujaribiwa. Adamu hakuanzisha dhambi mwenyewe. Alishawishiwa kwamba oya amesema mkila mtakufa, niamini mimi mwamba. Hamtafanyaje?
Hamtakufa nyewe.
Hamtakufa.
Hiyo ni suggestion alipewa. Adamu akadecide, okay, kumbe hakuna kufa, ngoja nile.
Akasikiza neno la huyu badala lile aliloambiwa na Mungu mwanzo.
Kwa hiyo Adamu kitendo cha kula, hapa ndio watu wengi wana miss hii point. Adamu akatenda dhambi, ila mimi na wewe hatukutenda ile dhambi. Ni muhimu sana hiyo kuielewa. Aliyetenda dhambi ni Adamu, sio sisi. Ila matokeo ya dhambi, Adamu alikuwa na mwili usiokufa, sasa akawa na mwili unaokufa. Kwa hiyo tunacholisi kwa baba ni nature, lakini sio dhambi. Sasa wengi wanaamini tunalisi dhambi, tunalisi asili. Kwa hiyo leo mtoto mdogo akizaliwa hazaliwi na dhambi, ila anazaliwa na mwili wa dhambi. Kwa sababu Adamu wakati anaenda kujaribiwa kabla hajawa na mwili wa dhambi, alikuwa asikii njaa, asikii kiu, haumwi.
Haumwi.
Kwa hiyo hakula kwa sababu ana njaa. Leo wewe unajaribiwa, mwili wenyewe unataka kabla, yani mwili wenyewe unakwambia wewe umekula msosi.
Na wewe baba unasikia harufu hiyo kinanukia hicho kipunga hicho.
Kwa hiyo sasa Adamu haku experience hivyo, lakini wewe leo unakuwa tempted. Kwa hiyo una fight kushinda mwili. Kwa hiyo Biblia inaposema wana wanalisi maovu ya baba yao, inazungumzia hivi: pindi nikifanya uchaguzi wa kumchagua Mungu, baba yangu akiwa Mungu, nalisi kutoka kwa Mungu.
Ya unakuwa umejitoa huko.
Pindi nikienda against na Mungu, namlisi baba shetani.
Mm.
Kwa hiyo wewe Madevu unaweza kuwa babangu mlevi, unavuta, una wanawake wengi, lakini mimi nika decide no, kuzinzi ni dhambi, pombe ni dhambi.
Ni tabia mshua hapana bwana.
Then mimi nikasema simwambii mshua. Then mimi nikasema no, Mungu nisaidie, mimi sihitaji kuwa mlevi, mimi sihitaji kuwa muuni, mimi sihitaji kuwa hivi.
Sio hivi.
Maana yake babangu naye mlisi sio aliyenizaa, na mlisi Mungu.
Mm. Mungu.
Kwa hiyo maisha yangu yataanza kuwa mazuri hata kama babangu ni muovu.
Deep.
Sasa exactly concept ya watu walionao ambao ni wrong, wao wanaamini kwamba wewe ukifanya kosa la kwako wewe litaniathiri na mimi.
Hiyo deep.
Maamuzi, Madevu na uncle.
Yes.
Hii statement ni muhimu niiseme. Maamuzi yana nguvu kuliko maombi. So deep.
Kivipi yangu?
Kuna watu wanaomba lakini hawaachi wanavyofanya.
Kweli.
Kuna mtu anafunga siku 3 lakini bado anaiba.
Kweli.
Lakini trust me, when you decide in your mind kwamba sitaki kufanya hichi kitu, Mungu anafanyia kazi decision.
Mimi leo basi
Alafu implementation. Nimeshaamua. Mimi nafikiri sijui kama nimewahi kusema, mimi nimevuta sana bangi. Almost a good 5 years na fight na bangi. Siku niliposema sitaki kuvuta tena, nilidecide. Baada ya maamuzi kinachofuata maombi. Kwa nini naomba? Mwili nilionao mimi sio aliokuwa nao Adamu.
Utasikia kiu, mwili utapata rosto
Yes.
Kwa hiyo mwili utaenda against na maamuzi yangu. Mwili utaanza kuniambia, oya, umeusikia moshi wa mwanangu?
kidogo, afu kuna kitu kibaridi hichi, kuna kibaridi fulani hivi.
Alafu na unaona sababu inakusupport. Utakuta shetani anakuambia sasa sikiliza, acha ujinga, malizia ya mwisho. Ukimalizia hii urudi.
Yeah.
Urudi tena kwa hii baridi utakufa, stua kidogo.
Na mpaka hapo sijaomba, ila I'm talking to myself. Bado sijapiga magoti kuomba. Lakini akilini nikasema no, hata kama kuna baridi, hata kama nina kiu, sihitaji hichi kitu. Napiga magoti. Yesu, mwili wangu ni dhaifu.
Msaidie kushinda hichi kiu.
Nakusii, niongoze, nisaidie. Ndipo pale nakuwa empowered. Kwa hiyo decision it's so powerful.
Powerful.
Na kwa sababu hiyo sasa babangu akiwa Daudi kalala na mke wa mtu, kaua mke wa mtu, then mimi nika decide no. Yeye alienda against na Mungu, mimi nataka niende kama Mungu anavyohitaji. Siwezi kulisi chochote kutoka kwake.
Amen.
Yeah.
Kwa hiyo ile point inayosema ni kweli, yule mtoto wake anaitwa Amnoni akalala na dada yake.
Yeah.
Kuna mtoto wake Absalom
Absalom akaja akamweka,
Absalom.
akampindua baba,
akampasua,
Kampindua, yeah.
akalala na mama zake. Haihusiani na Daudi. Alichokifanya Absalom alidecide. Lakini angalia, aliyemshawishi Daudi alale na mke wa mtu, huyo huyo ndiye aliyemshawishi Absalom.
ni uhuni wake tu. Absalom,
Ndio baba wa wote wawili sasa. Kama Absalom akisema okay, nampindua mzee, nalala na wake zake. Maana yake Absalom hajalisi kwa baba yake.
Ameishi kwa shetani.
Exactly. Sasa huyo baba anayezungumzwa hapo ni huyo. Lakini sisi binadamu duniani tuna uwezo wa kutokuishi wanavyoishi wazazi wetu.
Unajua pointi kubwa niliyoibeba hapo ni kwa hiyo ya maombi ni yana nguvu nini?
Maamuzi yana nguvu kuliko maombi.
Maamuzi yana nguvu kuliko maombi.
Lakini maombi yanaweza akasababisha maamuzi yako yaweze kusustain.
Maamuzi yako yakasimama.
Amen.
Uncle.
Uncle naelewa.
Uncle, tuongelee uchungu.
Okay.
Uchungu wa binadamu. Tufanye nini mimi nisiwe chanzo cha uchungu kwa Madevu? Na ninapoumizwa nafanyaje ili uchungu usiwepo ndani yangu? Sababu mimi naamini uchungu unaleta chuki, uchungu unaleta maamuzi ambayo sio sahihi kwa sababu nimeumizwa. Kwa ninatafuta chochote kitu cha kunifanya mimi nisisikie na ile niwe nafuu afu nisisikie ule uchungu.
Nisikie nafuu fulani.
Uncle, kwanza nikushukuru. Umeuliza swali muhimu ambalo lina athari kubwa sana leo duniani. Kubwa mno. Hakuna kitu ambacho kinasababisha watu wanakufa leo kama uchungu. Lakini the bad thing, kuna watu wamekufa wakiishi kwa ajili ya uchungu. Bado yupo lakini ana vitu vingi kichwani na haishi yeye. Na nafikiri umesikia issue ya tatizo la afya ya akili.
Yeah.
Yeah.
Ni uchungu. Sasa nisaidie hili, maana mimi nime experience na nikikwambia hutaamini na wengi hawaniamini.
Tuambie uncle.
MC Madevu, mimi hakuna mtu duniani anayeweza kunikasirisha. Hayupo. Nitakwambia kwa nini. Mimi naamini hivi, Yeremia 1 fungu la 5. Mungu anamwambia Yeremia hivi, kabla hujaumbwa kwenye tumbo la mama yako, mimi Mungu nilikufahamu. Kwa mantiki hiyo, mimi nimewahi kuishi kabla sijazaliwa.
Kwa sababu alinijua.
Maana alijuaje sasa kama sijaishi?
Nisikilize vizuri, kuna sehemu mimi naitaka kwenye Biblia nothing. Kabla Mungu hajaumba kitu chochote Madevu, kulikuwa kuna place inaitwa nothing, ambayo hiyo place mpaka leo hakuna anaifahamu.
Yeah.
Kwa sababu sisi leo duniani ili tuseme nothing lazima iwepo something.
Yeah.
Hatuwezi kusema nothing without something. Kwa sababu hata hapa angani nikisema hapa unaona nini? Ha, mbona hapo hamna kitu? Ni kuna kitu kilichokufanya uone hakuna kitu. Kwa hiyo kwa binadamu, kwa sababu kwa mantiki kwa binadamu hakuna nothing.
Ni kwa sababu niliona hivi ndio maana naona hapa hamna, sababu sivioni.
Hakuna kitu kwa binadamu. Aliyewahi kukaa eneo ambalo hamna kitu ni Mungu peke yake. Lakini sikiliza, assume kwenye kichwa chako. Mungu akiwa ile eneo alilokaa linaitwa hakuna kitu, alinifikiria mimi kwenye kichwa chake. Kwa hiyo nili exist kwenye mind ya Mungu kabla sijawa produced.
Yeah.
Aish.
Yaani Mungu alikaa sehemu, Mungu alikaa tusema nataka nimuumbe dogo ataitwa Peter John.
Ndio jinsi tulivyo special.
Na nataka afanye 1 2 3. Hakuna kitu wanafurahia moyoni mwangu kama kugundua kwamba Mungu aliwahi kukaa chini kunifikiria mimi. Lakini tutoke hapo Madevu. Twende point ya pili. Tendo la ndoa moja kwa mama, mbegu zinazozalishwa wanakadiria ni zaidi ya watoto milioni.
Milioni.
Katika mbegu za watoto milioni aliyeshinda ni mimi.
Ulitoka nduki ukawahi.
Kwa hiyo mimi sikuanza kushinda sasa. Nilishinda kabla.
Ulishinda watu kama milioni hivi.
Yo.
Unajua nilishinda
Ulishinda kijiji juu.
Ndio.
Yaani mimi nimeshinda kabla sijajua kwamba nilikuwa mshindi.
Ulishinda wilaya.
Ushindi, yeah.
Yaani umezaliwa automatic wewe ni mshindi mpaka hapo.
Mnisamee mawazo yangu nikiwa nasomaga mwenyewe. Imagine watoto milioni mbegu milioni za mzee Chibago babangu. Pap. Labda iliyokuwa inaenda speed ni nyingine.
Yeah.
Alafu Mungu ananiambia no, that's not my target.
No. Huyo.
Wewe rudi. Namtaka Peter.
Yapita ongeza mwendo hapo.
Kwa hiyo mimi ni chosen one before.
Yeah.
Kwa hiyo siko hapa duniani kupambana na Madevu.
Mission yangu na Madevu ni tofauti, hakunichagua yeye.
Watu milioni waliachwa ukatoka wewe.
Kwa hiyo mimi duniani nina mission yangu isiyofanana na yoyote yule. Ili niepuke chuki sasa, sipaswi kujikompea na yoyote. Cha pili, Madevu akiniambia mjinga, hajaniumba.
Hajui.
Hajui kuhusu mimi.
Hajui vita nilizoshinda kwa watu milioni ndio waache.
Kama ameniumiza deliberately.
Ili niumie nikiambiwa mjinga, mfano we mjinga, ndo maumivu yanakuja. Huwezi kuumia from nowhere. Kwa hiyo akija akaniambia wewe ni mjinga, mimi nagundua kwamba nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, aliyeniumba ni Mungu. Huyu ametoa suggestion zake lakini sio aliyonitengeneza. Means sitakasirika chochote, nitaepuka kuumia.
Kwa mfano aliniambia Madevu tungeoana lakini mimi kwa kweli vimtu vinene hapana. Na wakati alikuwa ameniahidi mara ya kwanza, sasa nimeumia hivyo, hapo nafanyaje?
Upaswe sasa kuumia. Kwa mfano nasema Madevu ungenioa.
Ameniacha kweli.
Madevu ungenioa. Ila wewe bwana ninavyokuangalia ni kafupi.
Yaani kafupi afu mtu mwenyewe unaonekana kabisa huna hata mia.
Ili unibusu lazima upande. Lakini Madevu kuna mwanamke huo ufupi wako unamchanganya.
Nasema kale kababa nikakapata.
Yaani akikuona anasema hata sijui.
Kanae bichwa.
Kwa hiyo uzuri wangu mimi hauko determined na wazo la mtu.
Kwa hiyo yeye hajagundua thamani yangu, hajaona umuhimu wangu, ndio maana ameenda zake.
Madevu, wewe ni mtangazaji. Ngoja nikupe mfano rahisi. Mtu akija sasa kwamba wewe mwanajeshi, Utakasirika?
Ananizingua kabisa. Hamna, sisi tukakasirika.
Kwa nini?
Mimi si mwanajeshi.
Sio.
Mimi nadili na mic.
Ni sawa sana mtu akija kuniambia mimi wewe ni tembo wakati mimi najua mtu. Ndio sasa mtu akiniambia Peter wewe mweupe sana mimi sikupendi.
Ni usu hiyo.
Haihusiani na mimi.
Ambaye ananyanyasika na weupe wangu sio mimi, ni wewe.
Ni wewe.
Wewe, lakini
Mtu anakuambia dadangu nguo yako nzuri lakini hapo ungeibana. Anazungumzia yake.
Yake.
Yako wewe ulikuwa hutaki kuibana. Kwa mantiki hivyo tukiishi hivyo hakuna atakayenichukiza.
Kabisa. Kwa hiyo hutakuwa na uchungu aina yoyote.
Kwa hiyo usipambane na namna gani nitatatua uchungu, pambana usiupate.
Uchungu kabisa.
Stay away from it. Kaa mbali nao kabisa.
Pastor, mimi naomba nikuombe jambo, uncle, nakuomba.
Ndio. Ndio.
Wiki ijayo naomba uwepo hapa.
Mimi
Because hapa kuna maswali kama 6 kutoka kwa watu.
Mimi mwenyewe nataka matano.
Unaona hizi zote hizi? Haya ni maswali yako haya.
Okay.
Yote hizi.
Okay.
Haya ni maswali ambayo watu wako nayo. Na naomba mtusamee because of our time. Sisi hapa tumefika mwisho ni saa 6 kamili na sasa hivi ni saa 6 dakika 4. Kwa hiyo Pastor, naomba next week wewe ni mtu wetu wa kwanza. Producer yule pale amenisikia na ameniona. Boss Nasa amesikia. Naomba uje next week wa kwanza ili kuna mambo mengi sana ya kuongea.
I will be here.
Lakini sisi tukushukuru na unajua uncle jinsi tunavyokupenda na kukuthamini sana. Wasafi studio ya zamani ilikuwa inakupenda na studio mpya
Na dude jipya.
Yani
Wewe ndio umekuwa mtumishi wa kwanza kuingia.
vile vile. Ukitaka atakuja na wapigaji wako njoo nao.
hata kutoka unaumia yani.
Yaani kabla hujatoka ungetufungia na ombi.
Yes, I know.
I say.
Yeah, kwa sababu nakupa nafasi hapa utatuombea baraka za Mungu ofisi yetu ya Wasafi, lakini pia ningetamani sana kutoa shout out kwa Boss Nasa yuko huko TX, producer yetu Tony, Jacob, Willy, na mtu mwingine nimesahau jina lake. Mungu abariki sana DJ Aflex, Mungu akubariki sana kuweza kuja Kijitonyama Kwaya, Mungu akubariki Bella Kombo, God bless you. Tulikuwa na Zabron Singers, Mungu abariki sana.
Zablon.
So this is Wasafi, tunamaliza kwa upendo lakini tunapata baraka kutoka kwa Pastor Peter John. Naomba tuombee wiki ijayo tuko naye wa kwanza kabisa.
Asituombe.
Yes, tusimame tuombe.
Asante. Okay.
Tushikane mikono.
Oh, thank you so much. Asante mtukufu Baba na Muumba, Mungu muweza wa kila jambo. Sisi ni wanadamu ambao umetuumba sio kwa bahati mbaya. Kila mmoja kati yetu una makusudi naye ndani ya nafsi yake. Timu hii kuikutanisha kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Kila mmoja umempa karama na uwezo. Nami ombi langu la kwanza, dhihirisha uwezo ulio ndani yetu. Tuondoshee mapambano na kushindana. Tupatie upendo wa kweli na mshikamano wa kweli mbele zako. Mfanye kila mmoja kumpenda na kumuona mwenzie ni bora kuliko nafsi yake. Maana pendo lao na muunganiko wao ndio ufanisi wa utume huu uliowaitia. Hebu usiwaache. Nao hawa ni wanadamu. Zipo nyakati zisizoonekana kazini wanazozipitia, walizozibeba ndani ya mioyo yao. Kwa sababu wewe ni Mungu kwao, usiwapungukie. Pale wasipoweza wawezeshe. Pale wanapopitia magumu warahisishie. Zaidi sana, utukufu na mamlaka ya mbingu kwa ajili ya kusudi la Injili walilonalo mahali hapa tunalifunga mikononi mwako. Hebu mamlaka yako na uweza wako ukalete mabadiliko kwa wengi watakaosikia ujumbe kutoka kwao, utakaogusa maisha yetu na kupiga hatua mpya ya kuenenda mwenendo pamoja nawe. Asante, nikiamini hata lile ambalo sijalitamka na kuliomba utatutendea. La mwisho Baba, sisi ni wanadamu, hatujui maisha yetu yatakoma lini. Wewe ni Mungu unayejua safari ijayo ya maisha yetu. Tulinde, tutunze na utusimamie. Na hata utakaporuhusu tulale, tujalie sana kulala katika tumaini lako. Asante, nikiamini utaambatana nasi sasa na siku zote, katika jina lako takatifu Kristo Yesu tumeomba. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Asante.
Amen. Woo! Wow. Thank you Pastor Peter John, Pastor PJ, uncle wetu wa Wasafi Sunday Worship. Tumemaliza kipindi chetu cha Wasafi Sunday Worship. We love you guys. God bless you. Tukutane tena wiki ijayo Jumapili.
Alafu good news kuwa leo Wasafi Sunday Worship imetimiza miaka
5.
5.
5.
Leo tunamaliza miaka 5. Happy birthday.
Tupige makofi kwanza.
Wasafi Sunday Worship.
Happy birthday to us.
Hello.
Happy birthday.
Sio kitoto, ni mtu anaanza kwenda darasa la kwanza ujue hiyo.
Miaka hii
Miaka 5.
5.
Leo tumefikisha miaka 5.
5.
Alo, tungejua tangu mwanzoni tungeipiga bonge la bendi, tungepiga happy birthday moja kali sana.
Happy birthday. Happy birthday.
Kwa hiyo sasa kutoka kwenye miaka 5 na kuendelea, ujue basi hapa inakupa ni zamani tulikuwa tunasema zaidi ya ibada.
Yes.
Yani saizi ni karibu na mbinguni kabisa.
Ibada kamili.
Tutafanya party Jumapili ijayo. Tutaleta keki hapa, tutakata kwa pamoja na Pastor Peter John atakuwepo. Atatuombea baraka, atatutabiria, tutacheza na kusherehekea kwa miaka 5 ya Wasafi Sunday Worship. God bless you producer, tunakupenda sana. Mungu akubariki. DJ Afflex, Elder Afflex.
Elder Afflex.
Elder Afflex, Elder NASA.
It is what
It is what it is. Goodbye everybody.